Ya kichwa kichwa utarudi nginja nginja, huku ndo Kawe Ukwamani makaburi matatu. Wenyewe wanasema wamechoka kuibiwa. Kuibiwa huko kuibiwa kitu gani? Mimi natoka Mshange, injinia wa Uswahilini, twende tukawasikilize wameibiwa nini hasa mpaka wameamua kuniita. Mama Chantel za huku makaburi matatu.
Zao kama unavyoziona, sijalala sijaamka, zipo zipo tu.
Wacha we. Haya, huku kitu gani hasa kinachowasibu? Maana nimeambiwa nije huku kuna watu wana madukuduku yao.
Yaani huku kuna mambo mengi. Tena mambo mengi kabisa, aje tando, yani yanajaa ndo mpaka anapitiliza. Hata kwenye pipa hayatoshi. Huku wizi wa wanaume umekithiri. Wizi wa au vibaka kutukaba tu kufanyaje? Umekithiri, kuna wizi wa kila aina dadangu, sikufichi sikudanganyi. Tena kama wizi wa wanaume ndo kabisa unatia hadi kichefuchefu, ndimu hazifai. Habari ndio hiyo dadangu.
Sasa mbona unaongea kama hivyo kwa jazba shoga yangu? Kwani umeibiwa hivi karibuni au kuna mtu kaibiwa unamjua?
Watu ambao wameibiwa na wajua hayo mambo yao hayanihusu, ila mimi binafsi na shoga yangu
Hapa hapa mtaani.
hapa tena kinachonyuma zaidi, bora angekupo mzawa kidogo ningechukulia baridi. Mkuja kaniuma hatari.
Yaani kaja juzi mjini afu mje ajifanya anajua wakati posa yeye ajue pata gari anataka kushikia wapi.
Au sasa yani kilichonyuma kwanza yeye mkuja, afu mimi pia akija nyuma kwa sababu gani najua? Ana sehemu ya kushiana mimi yani. Ana sehemu ya kushiana mimi. Upo.
Ngoja kwanza, katokea mkoa gani huyo mkuja? Maana kaja na mbwembwe mpaka kukuibia, hata salamu alikupa kweli?
Kanipa salamu katokea huko vijijini Tanga huko. Tanga vijijini.
Ni mwenyewe wa Tanga. Sasa ndugu yangu hapo, ndugu yangu ndo kakuibia.
Huyo huyo bwana nimemuona tu kwanza, nimemwona tu kwanza nimsaidie tu kutokana na afya yake jinsi ilivyo. Nikamwambia tuwe kuwa naye.
Afya yake nifanyaje?
Afya yake kidogo imeteteleka, sio nzuri sana.
Ah, shida gani? Anaumwa? Ah, amekuja ana nyama, si ndio?
Tajiri wa mifupa maskini wa nyama. Hasa kushindana na mimi.
Tajiri wa nini?
Tajiri wa mifupa maskini wa nyama.
Jamani haichekeshi. Sawa, naomba uniambie. Kwa mfano sasa mtu kasha kuchukulia mtu wako, wewe unachukua uamuzi gani? Unamfuata kwenda kishari, unamwachia, umesema umeamua kumstiri kwa sababu mtajiri wa mifupa, maskini wa nyama. Mwisho wa siku kitu gani kimetokea? Umeendelea na yule mtu au labda mmetisha kikao na ndugu zetu, naona kuna mtu kisa huku kuna watu wazima. Wakawaelezea jamani hivi na hivi, shini hivi, ili kesho na kesho kutwa muweze kusaidiana, muweze kuokotana mtu akianguka.
Sina haja kukaa na mtu. Yeye ndo alienda kunichukulia mimi RB polisi. Akaileta nyumbani kwetu. Sawa, akaileta nyumbani kwetu akaenda kumpa bibi yangu. Akaenda kuichukua RB polisi, oh, nataka nimkamate mjukuu wako kwa sababu mimi ananitangazia si nyonzo bimvule. Nikamwambia mimi hata sijamtangazia na sina kikao na yeye, yani sina haja. Kajinunisha, mwisho wa siku mwenyewe kaje kujichekesha. Oh, shoga yangu mimi na wewe bwana, sio nikaenda ikarudi, nikamwambia aka mwenzako nina mabwana ndo nimefungia chumbani. Yaani mlango hautoshi, nimeweka geti. Kwa hiyo kama unakuwa naye kuwa naye tu. Mimi tena sina ajali naye wala si. Ila tabia unajua kabisa bwana wa rafiki yako na rafiki yako kashakwambia, kuna haja gani ya mtu kumchukulia mwenzako mwanaume wake? Sikashakwambia kwa sababu yeye aliniuliza bwana fulani kanitongoza, nikamwambia ai shoga yangu huyo wangu bavu wangu huo. Mimi niko busy, niko na mishemishe zangu. Kumbe mwenzangu ndio hivyo pecha chololo. Ana anayemjua, ana anayemfahamu. Kapita naye. Sasa kapita naye niulize sasa hivi wako wote?
Imekuwaje? Naomba nikuulize, imekuwaje shoga yangu?
Ndio yale yale anayemiliki ex wangu nani? Maana kila siku anapiga simu kwangu.
Hey!
Mwambie aongeze miuno hiyo. Maana simu inapigwa huku.
Nasema simu inapigwa huku.
Aongeze miuno. Simu inapigwa huku na maana hawezi mchezo.
Sasa umeamua kumwachia na wewe mwanaume upiga simu unafanyaje sasa? Unaendelea kumsikiliza, unamkatia, unamuelezaje? Na kama umemueleza mara mbili mara tatu asikii, umechukua uamuzi gani?
Yaani sije kuchukua uamuzi wa aina yoyote kwa sababu yule mwanaume mimi namjua kwanza hajaenda suna mpaka ameenda suna. Kwa hiyo mimi siwezi kumkatia simu, siwezi kufanya kitu chochote. Sawa. Ila siwezi tu kuwa naye tena kimapenzi. Tupo kama rafiki. Na nakwambia hivi akitoka kazini kwake kukicha na kesha kazini kwangu mpaka nafunga. Mpaka nafunga, ananileta mpaka mlangoni kwangu hivi ananileta. Na yule shoga yangu sasa hivi kaama. Kaamia kijito nyama.
Kisa
Kama tu kaona balaa zito, sasa anaweza kushindana na mimi. Haizi kushindana na mimi bwana, pita pepa anakuja kunisingiza mimi mpaka nyumbani. Asa ana nini? Kashachezewa, kashaachwa. Mimi ndo kwanza mkoko na alika maua.
ya Arabi maana yake nini?
Mambo ndo ngari ngari tena. Sasa tena na mimi hata umlete hapo. Hata umlete hapo sasa hivi. Hawezi kunitizama usoni. Confidence na mimi ana. Ila ndio sio vizuri jamani kuchukua wanaume za watu. Kwa sababu huwezi kujua mimi hapa nimezaliwaje Na mimi siwezi kujua mwanamume kazaliwaje au huwezi kujua sisi tulivyoanzana, tumeanzana vipi mpaka kufikia pale. Sababu yeye kaja kumchukua mwanamume wangu mimi na miaka naye 6 kwenye mahusiano tu ya kawaida yani. Miaka naye 6. Sasa anajua tumepitia changamoto gani? Anajua tumepitia kwenye maradhi gani? Mtu tu anakuja anakurupuka, ushaambua huyu bwana mwenzio. He?
Kitu gani kilichokusibu? Kimbelembele gani wanaume wote duniani jamani, mbona kina hali wapo hawa?
Bahati ya kutongozwa hana. Sasa alipotestiwa tu mara moja. Kaona hapa ndo hapa hapana ganda. Riziki hana kwa kweli. Tusiseme uongo. Yaani ile riziki Mwenyezi Mungu ya kumpa kwamba wewe utongozwa hana. Kwa hiyo mwenzako anapopata sudi ile anapotongoza mwanamume wako anapomtongoza, hata usitetelekee, sema tu shukuru Mungu kwamba Bwana Mungu kambahatisha mwenzangu kapata riziki. Lakini mwisho wa siku ndo hivyo, kidela kimechana chana kimefunuliwa funuliwa, basi kaondoka zake.
Ila kiukweli nimezoea kuona watu wakiiba vitu, nguo, sijui wakiiba labda tuseme vyombo, wakiiba labda pesa. Lakini sasa mambo ya kufikia hatua ya kuibia na mtu, yani mtu kwenda kumuibia mtu wa mtue, kwa kweli mtu kaenda kuiba mtu wa mtue, mimi kwa kweli haya yangu mageni. Shikamo. Hadi maiki imeenda kidevuni, Mungu wangu, huku unapokuja kweli kuna heri huku. Shikamo.
Marahaba mtoto mzuri, niambie.
Salama, naomba uniambie mama yangu. Ndugu yangu kaniambia kaibiwa mtu. Yaani huku nasikia kuna wezi kiasi kwamba yani unaweza kukaa mwenyewe tukajikuta roho yako imeondoka, kumbe kaichukua mtu aliyokuwepo huko ana roho mbili. Haya, kulikoni wewe, kwako lipi lilokukuta huku?
Maana shunda nianzie wapi, nimalizie wapi? Huku wizi upo kweli. Mimi mwenyewe juzi Jumamosi, mpira umechezwa jana Jumapili. Naingia ndani, nimekoga mwenyewe sop sop yangu vizuri, nikasema leo nina ushabiki wa kuvaa sare yangu ya Yanga, Mwananchi. Maana mimi Mwananchi vizuri sana. Yaani Mwananchi naipenda hata ifungwe magoli 100 siami. Siami Mwananchi. Basi nimeingia kabatini, fungua kabati, natafuta Mwananchi. Najua moja nimempa mdogo wangu. Kuna nyingine tena nimempa rafiki yangu. Sasa nilikuwa nataka Mwananchi nivae mpya nilionunua juzi. Naingia kabatini sioni. Tafute, nimetoa nguo moja baada ya nyingine. Mwananchi wangu si OG, OG. Mwananchi wangu sioni. Sasa nikaja kustuka, nguo yangu iko wapi?
Mwananchi ipi? Kwa sababu mwananchi zimetoka tatu sasa hivi, au kama sio tatu nne. Kuna nyeusi, kuna ile ambayo kuna wananchi kuna jezi, na kuna zingine mbili zile kijani na njano.
Kuna nyeusi, kuna ile ya kinyago. Sasa ile nyeusi ndio nilikuwa ndio nimeibiwa.
Ndio umeibiwa.
Basi tafute sijaiona. Nikasema, sasa uniibia jezi yangu mimi na wakati leo nataka nivae ndo Yanga nitie ile ya mshamsha ile ni mshamsha watu mtaani. Nguo yangu kaniibia nani? Tafute sijaona, lakini nikamwambia huyu mtu alioniibia nguo yangu nitampa discipline. Akasema poa. Nikakaa nikavaa tu nguo yangu nyingine kama njano njano fulani hivi ili nini niamshamshe. Sasa kuna rafiki yangu kanipigia simu, uko wapi? Nikamwambia niko maeneo ya mtaani. Vipi Taifa? Nikamwambia Taifa leo sijisikii kwenda kwa sababu wameshanikera, jezi yangu wameniibia na zingine nimewazima rafiki zangu. Akasema poa basi twende sehemu. Nikamwambia wapi? Twende tu sehemu. Nikija huko nitakwambia. Nikamwambia basi poa, ngoja nifanye sop sop tena. Nifanye sop sop yangu, nikasema leo ngoja nivae tu dira. Kuna dira fulani nalipenda ina mtandio. Naingia kabatini tena. Naangalia ile dira silioni. Nikasema
Nacheka lakini nasikitisha ndugu yangu. Umekubeba na dera tena umeondoka nalo. Mwisho siku ubebe nayo mwenyewe tena hapa duniani tusikuone.
sio mwisho wa siku, yani ni kwamba inawezekana, yani ina maana kabatini kwangu nguo nyingi hakuna. Unajua nguo unaweza ukataka kuivaa ndio ukajua kama nguo haipo. Sababu nina nguo nyingi kama hizo hivyo vijora, hayo madira. Hayo madira Kariakoo yamejaa tele kabatini kwangu mpaka mingine sometime naamua kuyagawa tu. Lakini ananiibia naona kama vile anajisumbua kwangu. Sababu kama leo kaniibia, sasa mimi jana alivyoniibia leo nilikuwa nalipenda, nikaenda tena dukani nikatungua lingine nikavaa.
We.
Yaani namruhusu aje kuniibia tena. Kwa sababu uwezo wa kubadilisha mboga za majani ninao. Ila wizi mtaani upo.
Unasema?
Kula kujigaragaza.
Hebu ngoja kwanza. Uwizi wizi gani kiasi kwamba mtu apate nguvu kuingia kwenye chumba chako wewe, nikakuzoea sana ni shoga yako, ndugu yako, jirani yako. Sababu sasa kutoka nilipotoka nikaingia nyumba hii nikajua kabisa humu ndani kabatini kuna madera. Je, unasema?
Watu wanasudi mbaya dada yangu. Watu wanasudi mbaya hatari. Mtu anataka kukukomesha, awe anakujua awe kujua, anataka kukukomesha na kukomesha tu. Hata kama uko momo ndani, anataka kukukomesha, anaingia ndani momo anakuibia humo humo.
Na wewe umo.
Na wewe humo humo, anakukomesha humo humo.
Na wala uone. Hebu ngoja kwanza. Ehe.
Makusudi tu. Mtu anakufanya makusudi tu basi anaamua tu from nowhere yangu tu mtu fulani nimfanyie kitu fulani. Sometimes kama mtu anapotaka kukuroga. Anaambia mtu anamloga mpaka mtoto mdogo. Mtoto mdogo ana makosa naye? Hana makosa naye, anaamua tu basi from nowhere mimi nifanye kitu hichi, leo ndio kimeniingia moyoni. Basi.
Jamani mwachage uchawi watoto wadogo.
Mtu anafanya hivyo haoni tabu sana kapate cheo bwana ofisini kwake.
Unasemaje shogangu? Ngoja nikunyanyukie.
Yaani mtu yuko tumboni, shoga yangu, unaenda kupima mimba ionekani. Mtoto kashachukuliwa na wenyewe.
Wanaojua kazi zao yani.
Yaani mtu sio mtoto mdogo tu.
Yaani una mimba ina miezi 9 lakini ukienda kupimwa hamna kitu. Wewe unajitumbo tu limejaa maji, washachukua mtoto wao.
Kwa hapo mchawi anataka nini? Anataka cheo, anataka nini?
Mimi sijajua yeye mwenyewe anataka nini au kinamsaidia nini kuchukua hicho kiumbe kwa tumboni. Yaani sijaelewa bado kwamba kinamsaidia kitu gani.
Jamani haya makubwa. Mimi nicheze kwa najua mtu anaroga basi usiendelee, usiende kazini. Kumbe mtu mwingine anamroga hata mtoto mchanga. Kumbe sio mtoto mchanga tu, mpaka mtoto yuko tumboni anafanywa makarache.
Anafanywa makafara, yani kwamba mtu unakwenda kupima hospitali unaambiwa una mimba, kumbe mimba huna. Unakwenda kupima kila siku unaenda miezi 3, miezi 4, miezi 6, hamna kitu. Kuja kujifungua ndio ile wanakuambia kuna mtu kajifungua shanuo, kuna mtu ambaye kajifungua tu maji tu hamna kitu, yani mfuta tu limetoka.
Mtu kajifungua chanu.
Mbona ishatokea hiyo? Ishatokea muda tu mtu kajifungua shanuo. Muda ilitokea. Allah.
Ah, bwana mambo mengine hali unacheka nini bwana? Vitu sensitive
Nasema shanuo, mtu kajifungua kobe kaenda wamemchukua wazungu mpaka sasa hivi yupo.
Mtu kufanya?
Kobe.
Acheni uongo.
Kobe kawei, mama yepi anaitwa mama yepi kitumbo. Kobe.
Wazungu wamemchukua wameenda naye wapi?
Ah, yu unabwata.
Wazungu wamemchukua wamemnunua.
Wazungu wamemchukua yule mtoto, sasa alisaidiwa. Yule alisaidiwa kutokana na tumbo lake, yani kila siku kila siku tumbo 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 jamani, wakamchukua wazungu wakaenda kufanya operation. Kikatoka cho kiumbe ndio mtoto wake tena. Mzungu hai ngoja tumfa.
Kwa hiyo wazungu wameondoka naye.
Wamemchukua wazungu sasa atampeleka wapi? Hata wewe ungeweza. Kana kobe nyumbani.
Kana kobe ndani.
Jamani hizi sio hadithi nyie.
Hizo ni kweli zimetokea makaburi matatu hiyo.
Hiyo live.
Hiyo ndio inaitwa makaburi matatu. Yalikuwa matatu lakini sasa yameongezeka kwa 7.
Jamani mbona naogopa?
Ukija unatakiwa upige hodi. Namna hii ngo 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 ngo, wazee naingia. Ah, hii kujifanya na mambo mambo mengi. Uweza kwenda kuweka benchi, afu wenye namba zao wanaambiwa ingia uwanjani ucheze.
Sasa mimi sasa nifanyeje? Mimi yani hapa niondoke sasa hivi mimi sijapiga hodi.
Hujapiga hodi? Si uko na vikongwe hapa ufanye chochote, tulia.
Haya bwana ngojeni tuendelee story yetu ya wizi. Kwa sababu hizi zingine hizi vipi jamani? Naogopa. Tuendelee na mambo yetu ya wizi.
Yaani hapa kwanza umefika kwa Halima Kuku aka Mama Dashiroda. Mimi MC, mwanangu msanii. Yaani hapa umefika ndani ya makaburi matatu, hakuna kitakachokuzuru.
Asante Mungu, kwa Mungu kwa anatetemeka. Hali mwenyewe hapo sikuta uko unatoka jasho. Hebu tuendelee kwenye swala letu la wizi. Kwa sababu mengine yanaongea jamani yanatisha, nitakuja siku nyingine. Wizi huku wizi tufanyeje huo wizi ukome? Ukiachia mbali jezi yako juzi ilivyoibiwa wakati watu wanacheza uwanjani, wewe kuja kuangalia kabatini jezi yako mwenyewe ya Yanga uivaa, jezi imeondoka imechukuliwa, kwamba huyo mtu yeye ndio mshabiki sana au vipi? Nataka kufahamu pia, je, mwisho siku ulifanya uchunguzi ukataka kujua nani kakuibia?
Yaani kwa kweli nilivyoibiwa pale, nilivyotafuta na ushabiki wangu wote nilivyovunjika nguvu. Yaani mpaka sasa hivi yani bado nalifanyia uchunguzi kama nguo yangu nani kanichukulia. Maana mimi mtu alionichukulia mimi nina hasira. Kwa hiyo sio yani huko tunakokwenda vitu vingi mara sana nataka nikague kimoja baada ya kingine. Sasa
Ukafanya albadiri akamkuta mtu mambo, kumbe mwanao kumzaa.
la, mbona ishatokea kwangu?
Ilikuwaje?
Nishafanya kitu afu kuja kuangalia kumbe mtoto wangu.
Ilikuwaje shogangu? Naye unaibiwa sana. Una mkosi gani?
Shoga yangu napenda nikuhadisia habari zangu.
Ah, wewe niambie, mimi nitakwambia, niambie. Kwa sababu huku umeniambia kuna wizi.
Ngoja nikuangalie.
Wizi ilikuwaje? Maana kisha niambia mwanao naye sijui kuna kitu ulifanya fanya mambo, kumbe mwanao ilikuwaje?
Shoga yangu hiyo story ndefu, alafu ni ya muda mrefu.
Naomba kwa kifupi.
Hiyo story yani ilikuwa mimi nilikuwa nakaa na binti yangu ndani. Unaona? Sasa yule binti mimi nilikuwa nafanya kazi.
Kwa kumzaa.
Hapana, ni mtoto wa ndugu yangu. Kwa hiyo sasa mimi baada ya kukaa naye nikaa namwachia pesa ndani. Kana namwambia hii pesa nakupa uiweke kama dharura. Maana mimi na watoto. Nicho Dashiroda mdogo na mtoto wangu mwingine Abu. Nikamwambia inawezekana mtoto akawa amepata matatizo, kwa hiyo sihitaji unipigie simu mtoto yuko nyumbani. Nataka unipigie simu mtoto yuko hospitali. Kwamba dada au shangazi mtoto anaumwa lakini tuko hapa hospitali nimechukua pesa, mambo mengine yaendelee. Nikamwambia ndio hivyo nilivyompa taarifa. Hata siku ya siku na rafiki yangu alikuja, ambazo zile bado hazijatumika, sijatoa hata 100. Unaona, kuna rafiki yangu kaja akaniambia kwamba ana shida. Shoga yangu nasemaje? Nikamwambia mimi nina shida shoga yangu, naomba niazime 30,000. Nikamwambia haina shida, bahati nzuri nimekaa hapa nyumbani. Nikamtuma ile binti yangu. Nikamwambia mimi nenda kabatini, katoe 30,000, hii nimpe shoga yangu. Akasema sawa. Kaingia ndani vizuri. Kuingia na natoka ananiambia, "Auntie, hela zako zinapungua humu ndani." Nikamwambia zinapungua kivipi?
Kwanza zilivyokuwa zimejaa ilikuwa anajua.
Zimepungua kivipi? Sasa mimi sielewi. Hela ulivyoniachia, hela hapa imepungua ingawa nilimpa shiki.
Ulimpa shike.
Imepungua shilingi ngapi? Nikamwambia imepungua shilingi 10,000. Nikamwambia 10,000, lakini hela zipo eh. Hiyo 30,000 kwanza mpe huyu. Lakini sasa shangazi wanakuibia sije kama mimi hapa naweza hizi hela nikaonekana mimi. Nikamwambia mimi nitamjua mwizi wangu. Maana nishachoka. Nikaweka perfume nakuta imeibiwa. Nikaweka lipstick imeibiwa. Ninachokiweka vitu vidogo vidogo vyote vinaibiwa. Sasa hivi ameingia kwenye hela. Basi mimi nataka nitamjua mwizi wangu ni nani. Shangazi hawafanyie tu unavyotaka wewe. Kwa sababu watu wenyewe hawaeleweki humu ndani. Fanya unavyoweza fanya. Nikamwambia ah, sawa. Nikamuingia mtu mzima ndani, babangu. Nikamwambia baba, ndani kwako mimi nimechoka kuibiwa. Vipi tena nikakuibia? Nikamwambia nimeibiwa. Kila siku naibiwa, mara hichi, mara hichi. Leo ameingia sasa kabatini kwa sababu amechukua hela. Muulize mwanao anaokaa naye, kama mwanangu hawezi kuniibia. Na kana naye yeye mwenyewe ndo nimempa hela ashike. Huyo hawezi kuniibia. Basi nipe kwanza wiki moja, kama mimi nakupa wiki mbili.
Fanya mambo.
Basi mimi nakupa wiki mbili baba, wewe waulize itakavyokuwa utaniambia. Basi kweli baba kakaa wiki mbili akaniambia bwana, kila mtu ninayemuuliza amekataa. Kila ninayemuuliza amekataa. Kwa hiyo fanya unavyoweza wewe. Nikamwambia asante. Mimi nikachukua tu simu. Nikampigia ustazi, salamu alaykum, nzuri, uko wapi? Niko nyumbani. Nikamwambia bwana kuna hili na hili na hili na hili. Akasema ah, nipe dakika 10. Kweli.
Akachukua 20.
Nikamwambia mimi nakupa dakika 20. Basi kweli baada ya hapo akanipigia simu akamwambia mbona wizi uko humo ndani mwako? Nikamwambia masiala ya ustazi. Kama wizi uko humo ndani mwako. Kwa sababu mimi nataka nimjue mwizi wangu, maka nishauliza hii wiki ya tatu.
Ana mtu anaisema.
Hamna mtu anayesema. Mimi nataka nimjue tu mwizi wangu ni nani. Akaniambia asante. Sasa njoo wewe mwenyewe huku. Nikamwambia sawa. Nije na nini? Akaniambia chota mchango, ni mchanga kwenye mlango wa kwenu unapotokea. Nikamwambia sawa. Mimi nikabeba mchanga nikaenda nao kwa ustazi. Kwenda nao akaniambia basi nipe siku 3. Nipe na majina ya pale. Nikamwambia sasa majina nitakupaje? Nikamwambia nipe majina wanaokaa mle ndani kwenu. Basi nikampa majina yote. Ambao naoja baba zao ambao siwajui, bai nani, basi nikampa. Kwani ilifika hata wiki. Yule binti yangu nikaenda ndani namuona chizi.
Alianzaje huo uchizi?
Sasa asante. Na watu mtu kwa sababu mimi niko kazini. Nasikia huko chizi napigwa simu. Mama Dashi, huku mwanao chizi. Mwanangu chizi? Yupi mwanao huyu nakaa naye? Nikamwambia kulikoni, hatujui. Hivi hapa tumemfunga kamba. Mimi nikaomba ruksa kazini. Nikarudi kwenu nimemkuta ni ile kashikwa, anakwambia ile afanya anaongea, mimi ndo nilaiba. Kwa hiyo anaongea ile mambo ile ya wizi wizi, unajua ile wizi wizi anaongea. Sasa mimi pale nilikuwa nishasahau tayari, baadaye hisia zikanijia. Ah, kumbe huyu binti ndo huyu alionibia. Nikachukua mkonga nikavuta. Nikamwambia wewe ustazi, simu ndio tena tunajua.
Mkonga ndo simu. Unajua mkonga tembo ulikuwa nao ndani.
Sema na watu.
Na watu wakusikie.
Na watu wakusikie. Basi nikapiga simu nikamwambia, mbona huku nyumbani kuna hivi na hivi na hivi, binti yangu yuko hivi. Nikamwambia ndio mwizi wako. Sasa nikamwambia ndio mwizi wako. Mimi nijua labda nyumba ya pili jirani au nani. Sasa huyu mimi nafanyaje huyu binti yangu? Maana ndio hivyo. Namuopoaje? Kama naomba 500,000. Nikamwambia ah, ustazi.
Kwanza ustazi mara ya kwanza kati anafanya dawa alifanya kwa shilingi ngapi hadi leo hii kwenye kumuopoa mtoto 500,000? Jamani mtihani.
Ustazi alikuwa anafanya dawa, aliniambia nimpe tu 20,000.
20,000 mpaka 500,000. Kweli naamini maradhi yanaingia kidogo kutoka maradhi mtihani.
Ndio hivyo hivyo. Basi nipe 500,000 nimuopoe. Nikamwambia mimi 500,000 naipata wapi sasa hivi? Mshahara wangu bado. Leo ndio kwanza tarehe 18. Ananiambia hapana. 500,000 kumuopoa. Unajua mtu kutibia ni rahisi kuliko kuna nio kuokoa.
Gharama. Tibia ni gharama kuliko kuanza yani ugonjwa kuingia unaingia taratibu taratibu.
Basi akaniambia, akang'ang'ania 500,000. Nikamwambia mimi wa kwangu wewe. Mimi wangu naomba, afu mimi huyu mtu wangu. Wewe wa kwangu na huyu mtu wangu.
Haya, niambie una dukuduku gani? Maana unavyonguruma kama simba unanitisha.
Kaishiwa mtoto.
Kafanyaje kayarushiwa?
Yaani mi kubwa kubwa kabisa, yani hata sijaibiwa.
Umeibiwa.
Yaani kubwa. Nilikuwa na mimba miezi 6. Mwaka jana mwezi wa 8. Upo?
Nipo mama.
Ila kuna mtu alinikalia vikao, wakaniongelea hivi na hivi hivi na vile. Ushaelewa? Nikamhadisia hilo swala mume wangu. Mume wangu akanishauri, usikae kikao na mtu, au ni wazee wajui.
Kikao cha nini?
Yaani vile walivyonisemelea mimi maneno. Kwa hiyo ikabidi nimwambie mume wangu yale maneno ili nimuite yule mtu aliyoliongea. Nimsute, yani ni sio kumsuta, nimuulize.
Lakini ndio kumsuta huko.
Na hivi vile vile tu. Alikaa na nani na nani na wakaniongelea.
Na kwa nini?
Ehe, na ilikuwaje? Na mlianza nini? Ushaelewa? Basi kweli kile kikao kikaekwa. Wazee walikuwa kama wanne na huyo msichana na huyo mwanaume walikuwa wamekaa wameongea maneno. Na mimi na mume wangu. Hapo na mimba na miezi 6. Tumekaa kile kikao kaongelewa, kule msichana akakiri kwamba alikuwa amekaa na huyo Mwanaume ameongea maneno, lakini tu tusamee. Kutokana na wale wazee pia wakaomba, basi tukaombana msamaha pale akaisha. Lakini shoga yangu baada ya hiyo miezi hiyo ya mimba hiyo, mimi ndo naumwa tena tumbo. Kienda hospitali, mama mimba natakiwa nijifungue 2021.
Muongo.
Ehe.
Daktari anasema hivyo au umeota?
Ndio daktari alivyonipima akaniambia nijifungue mwaka mwezi, yani mwaka huu, ina maana. Na wakati mimba ningejifungua mwaka 2020.
Huu mwaka 2020 huu.
Ningejifungua 2020
Yaani hiyo mimba uliko mwaka huu mwaka jana.
mwaka jana.
Kwa hiyo ungetakiwa ukae miaka miwili ndio ujifungue, ndio daktari alivyosema.
Sasa hiyo mimba gani kujifungua miaka miwili? Wewe kama nijifungue mwaka mwingine, hali ya kuwa mimba nitakuwa nijifungue mwezi wa 10 na ngapi?
Daktari akasema kabisa?
11 au 12. Ananiambia tena miaka tena mwaka mwingine tena mzima.
Alikwambia sababu nini?
Mtoto haonekani, linaonekana tu ni kama, yani kama damu tu linazunguka, yani linatembea mle tumboni.
Kwa hiyo
Na fuko tu la mtoto linaonekana kubwa tu basi.
daktari anahisi labda ilikuwa bado mtoto hajakua, si ndio?
Ndio alivyoniambia ni mimba yako inaonekana ni changa sana. Lakini mimba yangu mimi najua ni miezi 6. Umenielewa sijui? Miezi 6. Basi tena mwisho wa siku nikakaa siku 2, tumbo linazidi kuniuma, nikaenda kusafishwa, hamna kitu chochote kilitoka kusema labda mtoto atatoka mkubwa. Yaani ni damu tu kidogo tena.
Miezi 6.
Miezi 6.
Haya, baadaye sasa ukaja kugundua au wewe umeamua tu mwenyewe kumuhisi yule mtu? Maana hapo kuhisi nako ni dhambi.
Yaani kuhisi ni dhambi kwa sababu sijamjua alionifanyia ni nani, kwa sababu walikuwa ni wazee wengi pale. Ila tu mimi nilipotezea, nikamshukuru tu Mungu. Kwa kuwa sijazurika, basi namshukuru Mungu. Ila tu najua kama kikao kile alikaa fulani na fulani, basi wale wote watakuwa wanalitambua.
Baada ya hapo wale watu walikuwa wanakuangalia usoni au yani ndio watu ambao wamechunwa.
Wengine mimi mpaka sasa hivi siongei nao, wanisalimia hata kunisalimia, wanapita tu.
Sio kwamba wewe uwasalimii, ila wao wenyewe wanaona haya.
Yaani wenyewe tu ndo wanaona aibu. Wanapita na safari zao. Hilo ni tena ni mtihani mkubwa, afu mtaani kwako. Uone kama ni mbaya sana hiyo.
Huku kukae, huku makaburi matatu.
Huku huku Kawe, mlango mdogo.
Mlango mdogo ndo wapi tena?
Jeshini huku.
Mbona mambo kuna pekas kule, kuna mlango mdogo. Yaani huku kila unapogusa moto.
Kai.
Kwa sababu mimi nitakupanga huku nikapange wapi?
Yaani hata sijui ukapange wapi. Kwa kweli labda bondeni huko shoko.
Uko bondeni ndo hamna mambo hayo.
Kidogo inawezekana mno. Lakini Kawe nzima imechafuka.
Kwa sasa mwisho siku mume wako akasemaje? Labda alikuamini au?
Basi yani alishalitambua kwamba lazima litatokea.
Lakini na wewe kwa nini ubishi shamba usiulize, kwa nini nimeenda kuwauliza?
Hasira shoga yangu.
Umeona kama hasira sana. Mwisho wa siku ungenyamaza angeepuka.
Ehe.
Sababu sio kila kitu utauliza. Duniani watu wanaongea. Duniani watu wanasema na wanateta. Ukisema ulize utamaliza nchi na mwisho wa siku nauli itakuishia kwenda kuuliza watu Kigoma huko nako ulivyokuwa mbali. Mtu kakusema Kigoma, shoga yangu unakwenda kusutana. Mtu kakusema Mwanza unakwenda. Mwisho wa siku unapoteza nauli na mwisho wa siku unapoteza nguvu, unakufa kazi kuuliza watu tu.
Ndio nishajifunza shoga yangu.
Ukisemwa mtu kakusema sana sana ukijijua mjamzito au unaumwa au labda una matatizo, usijibishane na waje wanatafuta sababu ya kumpeleka mtu jehanamu.
Kabisa. Yaani si ndio nishajifunza, lakini kwa sababu lishanitokea inabidi niwe makini tena.